Basi baadhi ya makomando wakaona ngoja tuonyeshe show kidogo hapa ili kuona kwamba namna gani jinsi ya kuweza kuzitumia hizi silaha.
أبو سفيان آثر الاتجاه غربا مبتعدا عن بدر.
Abu Sufiani tayari kashasalimika ule msafara, Muhammad hakuweza kukutana nao na kumnyang'anya kila kitu.
نحاربهم. لا نحارب. لم نشن على قومنا حربا؟
Basi kama ikiwa msafara umeshasalimika, hakuna haja ya vita.
حرب الولد وأبيه، ابنك حذيفة معهم.
Sikiliza nikwambie wewe Utba bin Rabia, najua unakataa vita kwa sababu mwanao Hudhaifa amesilimu, yupo kule, kwa hiyo unaogopa tutamuua. Hapa ni vita.
برأسي وقولوا جبن عتبة.
Sikiliza kwamba pamoja na hivyo lakini msafara umeshasalimika, hakuna haja ya kupigana vita.
قولوا بالحرب.
Hapa ninachosema ni vita.
فرصتنا الوحيدة، لو ضاعت فلن تعود.
Wote sauti moja. Kitoka tumetoka. Vita, wote vita, vita. Kwa hiyo Utba alikuwa ametoa rai kwamba hakuna sababu ya kwenda kupigana na Waislamu kwa sababu hata huo msafara huo wa Abu Sufiani ushapita vizuri pale mahala ambapo tulitegemea Waislamu wangeweza kuunyang'anya. Kwa hiyo Waislamu wamefika katika sehemu ya Badri. Badri kwa asili yake sasa ni kisima, ni jina la kisima, lakini ndio imechukua sasa mji mzima hapo, eneo lote ni eneo la Badri. Na hilo ni hema ambalo alilokuwa akikaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuliandaliwa walinzi maalum ambao walikuwa wakikuwa ni kama mabodyguard wakiongozwa na komando mmoja na Saad ibn Muadh.
هل انتهى؟
Yeye alikuwa kama kamanda katika hema la Mtume. Hamza bin Abdul Muttalib naye yuko katika maandalizi ya mwisho mwisho. Mtume yupo katika hema lake. Wakiangalia kwa mbali wanakuta jamaa ndo kwanza wanaingia. Na maandalizi yakiendelea, elewa kwamba kaseti zinapatikana msikiti wa Mtoro kwa Swaimu. Jumla rejareja ziko CD, audio za mawaidha na mambo mbalimbali yanahusu mambo ya mawaidha. Piga 0713471090.
خذوا مواقعكم،
Kila mmoja aichukue nafasi yake.
أسرعوا،
Haya, fanyeni upesi.
كل في مكانه،
Kila mmoja achukue nafasi yake.
سيبدأ الهجوم، كل منكم في مكانه.
Hamza akipokea amri kutoka kwa Mtume, basi alikuwa akiwa yeye ni kiunganishi baina ya askari pamoja na Mtume akiwa huko katika hema lake. Huyo ni Bilal ibn Rabaha na usongo na wale jamaa, kwa sababu aliteswa mpaka akawekewa jiwe kifuani na mtu mmoja anaitwa Umayya. Huyo ni Hudhaifa mtoto wa Utba bin Rabia. Yeye kasilimu, baba yake, kaka yake, baba mdogo, familia yake wote wako katika kundi la Makuraishi huko. Ni vita ya aina yake, kwa sababu baadhi ya watu ndugu zao wapo kwenye jeshi la huku, ndugu wengine jeshi la huku. Huku baba huku mtoto. Wacha tukawai maji pale bwana, maana ndio hivyo tena vita na kiu. Wanafika wanakuta mawe. Leo jamaa ndo washatia mawe humu. Haya we. Waangalia jamaa wanahangaika. Umeona? Shapiga bao la pili, 2-2 hiyo. Kwa hiyo ni ujanja wa vita vile vile kuweka vikwazo fulani. Wakati wao wanapigana washakunywa maji na hakiba wanayo. Wenzao wanapigana na kiu na maji hakuna.
يجب أن نصل إلى ذلك البئر.
Twende katika kisima kile kingine kule. Hawa si wameweka mawe hapa, visima viko vingi tu hapa. Wanaenda katika kisima kingine cha pili. Hamza anatoka kwa Mtume, sijui kuna amri gani ametoka kuchukua huko.
لا تبرحوا أماكنكم،
Kila mtu ashike nafasi yake vizuri, asitoke hapo.
إن اكتنفكم العدو فانضحوهم بالنبل.
Utapopambana na adui yako, hakikisha unasonga mbele, unapambana naye bila wasiwasi.
Hiyo ndio vita bwana, sio mtu anakaa huko nchi nyingine anatupa bomu linaenda nchi nyingine. Vita hii hapa hii, uso kwa uso. Kumbe jamaa alikuwa na akiba ya maji. Sasa basi afadhali wangegawana basi mmoja mmoja. Mwisho anagombania wote, hakuna hata anayepata, yanamwagika yote sasa. Haya. Utba bin Rabia anaingia sasa katika uwanja wa mapambano.
أخرجوا إلينا شجعانكم.
Waleteni makomando wenu mnaowaamini sasa hapa. Maana inatakiwa watoka huko wawili au wawili au watatu watatu, zinapigwa alafu baadaye mchanganyiko. Wametoka vijana watatu ambao sio watoto, ni vijana wa Kimadina, sio vijana wa Maka.
من أنتم؟
Nyinyi akina nani?
يا محمد، أخرج إلينا نظراءنا من قومنا.
Tuletee wale watu tunaowajua bwana kutoka huku huku Maka. Basi wale vijana sasa wa Madina wanarudi, inabidi wachaguliwe vijana sasa wa kutoka Maka.
شيبة
Ndugu yangu Shaiba bin Utba, mwanangu Walid bin Utba bin Rabia, na mimi mwenyewe Utba bin Rabia.
وولد الوليد وأنا.
Kwa hiyo wote familia moja. Huyu anayezuiliwa babake mzazi ndio huyo hapa. Mtoto Muislamu, baba huko.
وأنا
Mimi mwenyewe
وعلي.
na Ali pamoja na kijana mwingine huko. Hawa nao familia moja kwa sababu Ali bin Abi Talib, Hamza bin Abdul Muttalib na kijana mwingine huyu aiwa naye pia vile katika ukoo wa Bani Hashim, wote familia moja na wale kule familia moja. Huko Utba bin Rabia bin Abdul Shams bin Abdul Manaf, Shaiba bin Utba bin Shaiba bin Rabia bin Abdul Shams bin Abdul Manafi pamoja na Walid bin Utba bin Rabia bin Abdul Shams bin Abdul Manafi. Ukoo mmoja na huko ukoo mmoja. Huyu hapo ni Walid. Baba yuko katikati, kulia mdogo wake, kushoto mwanawe. Na kwa Waislamu hivyo hivyo, baba yuko katikati, kulia mdogo wake, kushoto mwanawe. Hiyo upanga unaoona wenye ncha mbili umeshikwa na kijana anaitwa Ali ibn Abi Talib. Kila mtu na wake hapo sasa.
هل نحن نظراؤكم؟
Je, sisi mmeridhika ndo wale katika jamaa zenu?
الله، محمد رسول الله.
Moja bila hiyo. Huyu anaangalia babake ndo kashakufa hivyo. Damu nzito kuliko maji hivyo. Alipanga ukia hapo ili anaangalia juu kitu. Ujanja wa kivita. Vita si mchezo bwana. Sasa hawa wakaumizana, kila mmoja akamuumiza mwenzie. Kwa hiyo upande wa Makuraishi wote watatu wamekufa, na upande wa Waislamu huku wote wazima isipokuwa huyu kijana tu amejeruhiwa. Lakini upande wa Makuraishi wote watatu wameuawa. Kwa hiyo baada ya hapo sasa vita sasa ndio inaanza sasa, kila mtu na wake, baada ya wale makomando kuonesha kazi. Wanakuja watu wa huduma ya kwanza kuokota wale jamaa majeruhi na maiti na kuziondosha.
هانيبال، تقدموا.
Haya sasa kila mtu na wake, wamebeba na miungu yao ili wasaidie. Wapiga mishale, andaa silaha.
Piga. Ipiga. Makureishi wanaenda wanarudi. Jeshi la Waislamu liko pale pale. Piga. Hiyo ni ana kwa ana. Piga nikupige. Piga. Mishale rudi nyuma, wa mikuki mbele.
إنهم يتجمعون.
Wanabadilisha mbinu, sio wanajichanganya. Wameamua kuja kwa pamoja sasa. Haya, rudi nyuma watu wa mikuki, wa mapanga sogea mbele pamoja na mikuki. Kwa hiyo majambia wamejipanga vizuri kabisa na watu wenye mikuki. Haya, kila mtu na wake sasa. Angalia vita kama hivyo, watu 313 wanapigana na watu 1000. Tena katika 1600 wamevaa mavazi ya kivita kabisa rasmi. Au huko tena ndo kanzu nini. Wale waliokuwa na kiu wanaenda kwenye maji, kulikuwa na kikosi maalum kimeandaliwa kwa ajili ya kuwasubiri kwenye maji. Bilali naye hayuko nyuma naye. Huyu ndio yule alikuwa akiteswa na Umayya.
لا نجوت إن نجا.
Anamuita kabisa Umayya. Hapa leo sasa kazi leo hapa. Kamshusha kwenye farasi, tumbukiza mshale. Nini upanga ule. Huyu ndio yule aliyekuwa akimtesa, alikamwekea jiwe wakati ule kabla hajaingia katika Uislamu. Akatumia fursa hiyo na yeye kulipiza kisasi. Na huyu kijana naye alikuwa mtumwa zamani huko katika mateso yale, naye akamvizia mtu wake na yeye. Kwa kweli katika vita hivi walikufa mabwana wakubwa wengi sana. Makureshi baada ya kuona wamezidiwa nguvu na watu wachache, wao ni wengi, wakasema hapana, si bure hapa pana mkono wa mtu. Haiwezekani sisi wingi wetu huu tusishinde. Kumbe vita si wingi, vita ni mbinu. Ukishazidiwa mbinu bwana, wingi hausaidii chochote. Kwa wingi wa miguu ya jongoo haina mbio pamoja na wingi wake. Kwa hiyo sasa hapo wanaokota jamaa ambao ni majeruhi na maiti. Ilikuwa vita nzito, ilikuwa vita ambayo ya akili sana.
رسول الله لا يرضى أن تقيدوا الأسرى.
لو كنا مكانهم لقتلونا.
علينا أن نتبع وصايا.
Mtume wa Mwenyezi Mungu yeye hakukubaliani na jambo hilo la kuwafunga hao mateka.
قدموهم زادكم.
Kulikamatwa watu mateka.
من يعرف القراءة والكتابة يعلم 10 من المسلمين.
Makureishi katika wale ambao walikuwa wamekamatwa mateka, watu 70 walikamatwa mateka, na katika Makureishi watu 70 waliuawa.
Katika Waislamu walikufa Waislamu 14. Katika hao 14, 6 ni wale waliohama Maka kuja Madina na 8 ni wale watu wa Madina. Kwa hiyo walivyokamata mateka wakakaa mashura, nini tufanye? Wakasema wengine kwamba watoe fidia. Wengine Umar bin Khattab akasema hawa wachinjwe.
يطاردونني. لماذا يطاردون؟
لأنهم يلقون اللوم علي. لماذا؟
Na huko Maka hali ni misiba mitupu,
نجوت بنفسي يا هند، بل أنقذت أموال قريش.
ni misiba mitupu. Kwa hiyo Hindu binti Utba amepoteza baba yake mzazi, amefariki, baba yake mdogo amefariki, kaka yake amefariki. Basi ni misiba mitupu.
ذكرني أبي وأخي محمد.
Kwa hiyo ameweka azma kubwa kabisa ya kulipiza kisasi ili kuandaliwe vita kwa ajili ya kulipiza kisasi, na lengo kubwa ni kuweza kumuua Hamza na kumfanyia kitu mbaya kabisa. Kumbuka kuwa kaseti hizi za Kiswahili zinapatikana katika msikiti wa Mtoro na msikiti wa Kiblateni. Uliza Saimu, piga 0713 47 10 90, utapata hapo CD, DVD, VCD, VHS, kaseti zote za mawaidha za Kiislamu kanda mbalimbali, pamoja na hizi ambazo zimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili. Pia elewa vile vile kwamba mtafsiri wako hapa mimi Dr. Rashid Pilingu.
قاتل أخي.
Dr. Rashid Pilingu pia anatoa tiba za kisuna, matibabu ambayo yanatolewa katika njia nzuri kabisa ya Kiislamu bila kupiga ramli wala mambo ya ushirikina wala mambo ya hirizi na matarasimu mbalimbali. Na katika hospitali yetu pana huduma nyingi tu mbalimbali ambayo hospitali ipo Kigogo, Dar es Salaam.
فأنا
Piga sifuri namba 0713 494945. Haya ni mambo muhimu ambayo unatakiwa uyajue. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, Abu Sufiani hapo anaonekana akimbembeleza mkewe, akimpa maneno ya kumfariji kwamba vita bwana ndivyo vilivyo, kufa na kupona. Kwa hiyo inatakiwa kuwa mvumilivu yanapotokea mambo kama hayo.
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله،
Huko Madina nako Waislamu washaachana kabisa na washasahau mambo ya vita, wapo katika ibada zao za kawaida.
لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Basi wakati wanaingia katika ibada ya swala, mara kunaingia wageni kutoka nje kabisa ya Madina, na kutokana na ibada zimeshika vizuri, watu Uislamu ndio ushaenea tena, watu wanaamini adhana, wote msikitini, hawafungi biashara zao, dhahabu nini wameziacha katika masoko yao, wote wako msikitini.
أهذه يثرب؟
Hivi hii ndo ile Madina ninayoijua mie?
هل خلت من أهلها؟
Kitu gani kimewakuta watu wake? Yaani watu wote wameacha mali katika biashara zao, wameacha biashara zao. Kuna nini hasa?
إن الله يحرسها.
Kumbe tayari Uislamu ushaenea, watu adhana ikilia wote msikitini, hamna anayebaki.
مكة.
كانت في طريقي.
Vipi wewe umepita Maka?
نعم.
Natokea wapi wewe bwana? Au mimi natokea Yemen.
في مكة تستريح الجمال أكثر من أي مكان في الدنيا.
Nimepita Maka bwana, nimeona wanajiandaa andaa, nasikia kuna vita mliwapa mkongoto wa nguvu kabisa. Kwa hiyo ndo misiba mitupu huko. Nimepita nikawakuta wanajiandaa andaa, wana mpango wa kuja kulipiza kisasi.
قوتنا تكمن هنا.
Basi inshallah, wacha niingie katika ibada, wakati ushafika.
بمكة يقرعون الطبول في كل بيت.
Mwanamke Hindu binti Utuba amekusanya watu mbalimbali katika maandalizi. Anaandaa maandalizi maalum kabisa, lakini makusudio ya vita hivi vinavyoandaliwa ni kutaka kumua Hamza, kwa sababu ndiye aliongoza vita vile ambavyo vimesababisha kupoteza baba, baba mdogo pamoja na kaka yake. Huyo binti anayecheza hapo, angalia vizuri kabisa katika kichwa chake, utagundua kitu fulani. Hicho kitu kina kazi maalum. Hiyo bangili unayoiona imewekwa hapo ni shabaha, ili kuna mtu hapo, kuna vijana watumwa ambao wameambiwa kwamba wajitahidi walenge mkuki pale katika ile tundu iliyo katika bangili, na hicho ni kipimo cha kujua nani ana shabaha katika wale watu. Kwa hiyo wakati wanacheza cheza, wakiweza kupenyeza pale mkuki, ina maana kwamba ni alama kuonesha kwamba yeye ni mtu mwenye shabaha.
يكون أول فارس.
Kwa hiyo atakabidhiwa tenda ya kumua Hamza katika vita vinavyoandaliwa.
استمروا.
Endelea. Endeleeni.
عبد حبشي اسمه وحشي.
Huyo anaingia, huyo ni kijana hodari sana, anaitwa Wahshi. Baada ya kuonekana huyo kijana wa mwanzo sio hodari, hana shabaha, sasa kaingia kijana mmoja machachari kabisa, alikuwa ni mtumwa huyu kijana. Kwa hiyo anatakiwa aoneshe naye hodari wake kama ana shabaha ya kuweza kupenyeza mkuki katika ile bangili iliyo katika kichwa. Ni jambo la hatari sana, maana uchezea roho mkuki yule. Hebu fikiria kama utamkosa na kumchoma yule binti itakuwa vipi? Wakati mwingine kuna mambo mengine ya hatari. Huyo amepitisha hapo. Mwanamke Hindu haamini kwamba kijana huyo amepenyeza kweli mkuki katika bangili. Namwangalia asema, huyu naona ndo anayefaa huyu kumpa tenda ya kumtafuta Hamza katika vita, hakikishe kwamba anamtumbukiza mkuki kifuani. Tulia kijana,
سأعتقك
sikiliza Wahshi, nitakupa zawadi,
وألبسك الحرير.
nitakupa mali, hakikisha nakupa mali za kufanya kuwa tajiri. Jambo la pili, nitakuacha huru, utumwa utakuwa basi. Jambo la tatu kubwa zaidi, unakaona hako kabinti kanakocheza cheza na bangili kichwani, atakuwa mkeo. Naam, Wahshi ameahidiwa zawadi kwamba ikitokea hiyo vita basi yeye itakuwa kazi yake ni kumtafuta Hamza na kumtumbukiza mkuki ili zile zawadi tatu alizoahidiwa aweze kuzipata. Kwa mbali anaonekana askari anaingia katika mji wa Madina.
جيش كثيف، 3000، فيهم مئات الفرسان.
Kuna taarifa tumekuleteni jamani, sisi ndio hivyo tunapita pita, tumeona kuna jeshi la watu 3,000 inaonyesha kabisa kabisa wamedhamiria kuja kufanya vita na nyinyi. Kwa hiyo Waislamu baada ya kupata taarifa kwamba Makureishi washajikusanya jeshi la askari 3,000 kuwavamieni, na wao wakaanza maandalizi yao ya haraka haraka ili kuweza kujikusanya kwenda katika uwanja wa mapambano kujihami. Vita vya mwanzo vilifanyika katika mwezi wa Ramadhani, katikati ya Ramadhani 12, katika mwezi 17 Ramadhani. Lakini hii vita sasa hivi ya Uhud imefanyika tarehe 11 katika mwezi wa mfungo mosi Shawali mwaka wa 3 toka Mtume kuhama Maka kwenda Madina. Ilikuwa siku ya Ijumaa, wakati Badri ilikuwa siku ya Jumatano. Hii vita vya Uhud vilikuwa pigano siku ya Ijumaa, ilikuwa ni mwezi Januari mwaka wa 625 AD.
المسك في المناطق. إن تقبل.
Na vita hivi vinaongozwa na mwenyewe mwanamke Hindu binti Utba, wakati vita vilivyopita viliongozwa na baba yake mzazi ambaye aliuawa mwanzo kabisa. Hivi ni vita vya kulipiza kisasi baada ya kupigwa. Jeshi la askari 1000 walipigwa na askari wapatao 313. Na vita hivi vinaitwa vita vya Uhud kwa sababu gani? Kwa sababu vilipiganwa karibu na mlima mmoja unaitwa mlima Uhud, ambao upo kama maili 3 hivi upande wa kaskazini wa mji wa Madina. Lakini katika vita hivi Makureshi walikuwa 3,070.
هذا يومه.
Leo ndo siku yako Hamza, kijana Wahshi. Unamwona Hamza yule pale? Yule mwenye kinyoya katikati, yule mwenye kushika upanga, yule ndio Hamza.
هم خالد بن الوليد.
خالد.
Hakikisha yule unakula naye sahani moja mpaka unatumbukiza mkuki. Sawa sawa?
النبي يسأل: هل رأيت هؤلاء؟
رأيتهم.
Mtume anauliza, umewaona wale?
وماذا وراءهم؟
لا عليك. رسول الله جعل 50 من أمهر رماتنا فوق الجبل وقال لهم: احموا ظهورنا، إن رأيتمونا نقتل فلا تنصرونا.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa rai moja kwamba ameandaa askari 50 wale kule juu ya mlima. Amewaambia hivi, wasishuke kule juu, wakiona sisi tunapigwa wasishuke, wakiona sisi tunashinda tunaokota huku mambo bwana na bidhaa zetu na watu na nini katika ushindi wao pia vile vile wasishuke. Kwa kweli vita hivi Makureishi walikuwa wengi. Mwanzo walikuwa katika Badri walikuwa 1000, katika vita hivi wamekuwa 3,070.
إنهم أكثر عددا.
Na hao 70 ni kabila ya Usi ambao wao ni watu wa Madina waliohamia kule Maka kwa sababu ya kuwakimbia Waislamu. Kwa hiyo walijichanganya na wao walikuwa ni wengi.
عندما يأمر
Askari waliovaa kofia za chuma peke yake walikuwa 700.
عليهم.
Makomando upande wa Makureish alikuwa ni Khalid ibn al-Walid ibn Mughira. Kulikuwa na kijana Amr ibn al-As yule aliyewafuata wale Waislamu kule Ethiopia. Kulikuwa na kijana akiitwa Ikrima bin Abu Jahali. Kulikuwa na Safwani bin Umayya. Kwa kweli walikuwa na makomando ambao wenye sifa za vita si mchezo. Walijitahidi katika maandalizi yao, walikuwa na farasi 200, ngamia 3,000 na zaidi. Haya, songa. Kazi ndio hivyo tena imeanza. Waskari wa Kiislamu wako 1000 tu. Na katika 1300 baadaye walifanya kitu mbaya sana ya kukimbia. Vita vinaanza, wakakimbia watu 300, wakawaacha 700. Walishawishiwa na ule rais wa Madina Abdullah bin Ubay bin Salul, akamwambia pana kwenda vitani. Kwa kweli Mtume alijitahidi kupanga majeshi yake vizuri sana, kwa sababu aliweka kikosi cha watu 50 juu ya mlima kikiongozwa na kijana mmoja anaitwa Abdallah bin Jubairi kama kamanda wa kikosi cha kule mlimani watupa mishale kwa ajili ya kuwahami wasije wakazungukwa kwa nyuma.
Na pia mshika bendera upande wa Waislamu alikuwa ni kijana mmoja anaitwa Mus'ab bin Umair wa ukoo wa Bani Abdidar. Ilikuwa ni vita vya chuki sana, kwa sababu ilikuwa lengo ni kulipiza kisasi kutokana na baada ya kupigwa vibaya katika Badri, basi wameona lipiza kisasi. Na kijana wa Shia anaonekana anamtafuta Hamza tu, si vinginevyo. Maskini Hamza hatunaye tena. Tayari Wahshi ameshamlenga Hamza na ameshamtumbukiza mkuki katika tumbo lake.
استشهد حمزة، سوف نتروح.
Makureshi baada ya kuona kwamba Hamza ameshauawa, basi wakapata moyo kabisa kwamba vita hakuna sababu tena kuendelea na vita, tushamuua mtu ambaye kiongozi wa fitina bwana. Kwa hiyo wakaona hakuna sababu ya kuendelea. Wale askari 50 waliokuwa juu kule nao pia wakashauriana, mbona vita vyenyewe vimeshaisha, sisi huku juu tunafuata nini? Tushuke bwana. Wengine wanasema jamani, mtume alisema tusishuke, tukishinda tusishuke, tukipigwa tusishuke. Kumbe wale askari 50 ilikuwa ndio kikwazo kikubwa. Wale Makureishi walikuwa wakiwaogopa, sababu tukiwazunguka hawa watakuja kutupiga kwa nyuma. Kwa hiyo walikuwa wanaogopa wale 50. Komando huyo hapa anaonekana Khalid bin Walid bin Mughira akasema, madhali wale wameshashuka, wacha tuwazungukie kwa nyuma kwenye mlima, alafu tunawatokezea kwa nyuma yao. Waislamu wakashindwa kufahamu, walidhani kwamba wale Makureishi wanakimbia, wakaona wanakimbia, wao wakawa wanawafuata kwa nyuma, kumbe kikundi cha mbele kimewazunguka kwa nyuma, kwa kuwa wale watu hao hapo sasa wanazunguka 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 kwa nyuma. Hofu yao ilikuwa wanaogopa wale watu 50 waliokuwa juu, lakini sasa wamebakia wachache. Kwa hiyo Waislamu wanakwenda hawajui kinachoendelea, kumbe askari washazunguka kwa nyuma, sasa wanakuja wanatokezea nyuma yao. Askari wanawatokezea kwa nyuma sasa kwa Waislamu, wao wanakimbia kwenda mbele, hawajui nyuma nini kinakuja. Huu ni ujanja wa kijana anaitwa Khalid bin Walid. Vipi tena huko nyuma, askari wengine au ni wale wale? Ageuka nyuma, wanaona jeshi linakuja mbio, wakaanza kuwadondosha dondosha mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mbele askari, nyuma askari. Huyu kijana Khalid bin Walid ni kijana hatari sana. Historia inatuambia alipigana vita 100 lakini akafia kitandani. Kwa kweli Waislamu walipigwa vibaya sana. Walipigwa vibaya sana ukizingatia kwanza ni wachache 1000, pili wenzao waliwavunja nguvu kama 300 hivi wakakimbia.
أين رسول؟ سمعت أنه قتل. إن كان رسول الله قد مات فقوموا وموتوا على ما مات عليه. لم يمت رسول.
Jamaa, msikimbie, hata kama wanasema mtume amekufa, akifa sasa nyinyi ndio mkimbie, lakini mtume hajafa bwana. Huyo alioshika bendera kijana anaitwa Mus'ab bin Umair ameshapigwa, bendera ikajidakwa na kijana mmoja anaitwa Harith bin Talha. Amekufa huyu, kashika mwingine. Kwa kweli katika vita hivi Waislamu walipigwa vibaya sana. Na pia baadhi ya Makureishi waliitikadi kwamba huenda katika Badri kwa sababu Khalid bin Walid hakuwepo, angekuwepo Khalid tungeshinda, kwa sababu Khalid ana historia kwamba kila vita ambayo alishiriki basi ushindi ni lazima.
Ni kijana machachari sana, ni komando wa dunia ambaye historia inaonyesha kwamba kujatokea tena komando kama yeye. Sasa baada ya kuona kwamba kushuka kwetu juu ya mlima tumesababisha kumbe kupigwa, tumemkhalifu mtume, wacha turudi kule kule juu. Makureshi nao wakaona aya we, kumbe washarudi wale, hapa mumpati mtu hapa bwana. Au wanageuka wanarudi, kwa sababu wale jamaa waliopanda juu mtume aliwaweka kwa mbinu maalum kabisa. Khalid bin Walid, komando ambaye aliongoza vita, aliongoza mapambano makubwa kabisa katika vita vya Uhud, anajadiliana na Abu Sufiani.
لا نصر قبل أن ننتهي منه ومن دينه إلى الأبد.
إذا اقتربنا منه يستميت من حوله في الدفاع عنه وندفع ثمنا غاليا. يا محمد، تسمعني؟
Muhammad, unanisikia?
حرب سجال، يوم بيوم،
Vita ni mbinu bwana, kutesa kwa zamu.
ويوم لنا،
Mlitupiga katika Badri na leo tumekupigeni sisi katika Uhudi.
يوم نصر،
يقول الرسول وأعلى وأجل، قتلانا في الجنة وقتلى،
Mtume anasema nyinyi hamna lolote nyinyi, kwa sababu mnatetea mambo ya ushirikina tu.
ولا عزى لكم.
الله مولانا ولا مولى لكم.
Uza ni Mungu wetu, sio Mungu wetu, sio Mungu wenu nyinyi. Na sisi Allah ndio Mungu wetu, sio Mungu wenu, sio Mola wenu nyinyi. Basi ili mradi maneno ya kujifariji, kupigwa wamepigwa, lakini angalau basi hata maneno nayo basi wamepasiana kidogo na maneno ya ujeuri na nini. Hindu binti Utba yeye alikuwa na usongo na yule yule Hamza tu, si mwingineo. Kwa hiyo anahangaika kutafuta maiti ya Hamza iko wapi. Amefika, ameiona. Wahshi anachomoa mshale na kumwambia kwamba bwana, kazi ulionituma ndio hii hapa. Sababu amepewa ahadi tatu. Kwanza atapewa kile kinyoka kile kilichokuwa kikicheza cheza pale, maana mtoto wa nguvu kabisa.
هند
Hatimaye vile vile atapewa rundo la mali na kuibuka kuwa mshindi na tena ni tajiri. Na jambo la tatu, wanakuwa sio mtumwa tena na kuachiwa huru.
عمي،
Hamza, unanisikia? Lakini
هل يكفيني موته؟
kifo peke yake hakikutoshi wewe, ngoja nikuoneshe zaidi ya kifo.
الموت قليل علي.
Kwako wewe kifo mbona jambo dogo, wacha nikuoneshe kazi. Wahshi, hebu mpasue wewe.
مزق.
Nimekwambia mpasue kifua chake. Kijana Wahshi kachukua kisu akapasua ile nguo ya yule Hamza na kumpasua tumbo lake Hamza, kisha akakata ini la Hamza akampa yule binti, akalitafuna kwa hasira.
خسروا المعركة.
Kwa hiyo Waislamu nao ndio hivyo, baada ya vita, kwa hiyo wamekaa wanaendelea shughuli zao. Rais wa Madina anawacheka kabisa,
يتحدون المنطق، إنهم سعداء حتى بما أصابهم.
yaani hawa watu wanamsaidia mtume hata kama wanapigwa. Jamani, wanapigwa
تحن إيمانهم.
يقاتلون في سبيل الله كما يقولون،
eti wanapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kama wanavyodai wenyewe.
يأخذونها.
عندما يرون النجوم في الظهر.
لا تستهن بهم، مكة لهم أكثر من وطن، فيها نزل الوحي، سيحجون إليها،
Tena kitu ninachokwambia ukawaeleze wale jamaa zetu kule Maka kwamba kuna wahyi umeshuka kwa mtume, kuna aya inasema kwamba wataenda kuhiji mwaka huu huko, watakuja Maka huko huko kwenu Maka, watakuja kuhiji. Ni mmoja miongoni mwa wale Makureishi amekuja kumtembelea Abdallah bin Ubay bin Salul, lakini katika safari hiyo watakuja bila silaha, watakuja kwa ajili ya ibada tu ya hija.
ربما يقضي عليهم.
Na kweli ulipofika wakati mtume alikusanya waumini wa Kiislamu wengi kweli kweli, wakaingia Maka bila silaha kwa lengo la ibada tu ya hija.
Kwa hiyo Mtume kachukua watu wengi kaja nao, lakini kwa lengo tu la ibada. Sasa sijui Makureishi watalichukuliaje jambo hilo. Basi wakafika mahala wakaweka kambi, wakajipanga, wakatulia, wakaweka mahema yao na kupumzika eneo hilo ambalo ni maeneo hayo wanakaribia katika hiyo Al-Kaaba kwa ajili ya ibada ya hija. Ghafla wanasikia vishindo kabisa vya askari wanaingia pale na farasi wao. Makureishi walidhani kwamba Muhammad amekuja na jeshi kwa ajili ya mapambano, lakini kumbe amekuja kwa ajili tu ya ibada ya hija katika Al-Kaaba tukufu. Kwa hiyo Makureishi wakaandaa askari maalum kwenda kufanya uchunguzi waone nini kitaendelea. Basi Muhammad akaamrisha watu wake wasimame tena kwa utii na wasifanye chochote, wasijibu chochote kabisa katika chochote watakachokifanya, wao wasiwafanyie jambo lolote. Jana Khalid bin Walid ambaye aliongoza operation ya kuwapiga Waislamu katika vita vya Uhud.
الزموا أماكنكم، لا يستفزونكم، هذا مرادهم، لا تتحركوا.
Kila mtu atulie sehemu yake, wala msije mkafanya pukushani aina yoyote. Kila mtu atulie hapo hapo alipokaa. Kaingia kwa mbwembwe kubwa pale na kupiga misele na nolinda za kiaina pale. Wanashangaa watu, mbona kimya vipi?
لك السلام.
Amani iwe kwako. Khalid kamchukua farasi wake na kumnyanyua na kumuonesha ishara ili anyanyuke farasi na kumpiga miguu miwili ya kifuani, sababu farasi huko ujanja fulani ukifanya unamuinua alafu anakuvamia kwa miguu miwili ya kifua. Lakini cha ajabu kwamba yule farasi alikuwa anagoma, naonyesha alikuwa hataki kabisa jambo hilo. Kila anapomwelekeza farasi, farasi haelekei. Mzee acha jazba bwana. Mtume ashasema tutulie, wewe vipi tena?
إلى البيعة. النبي يقول لكم: من أحب الله فليأتي إلى البيعة تحت الشجرة.
Mtume anasema yule anayempenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi wote twende tukale kiapo chini ya mti pale, kiapo cha utii kwamba tutamnusuru mtume katika hali yoyote, lolote litakalotokea, basi sisi kufa na kupona na mtume wetu hapa, hamna mtu kukimbia.
فتحا قريبا.
Kwa hiyo mtume kaka katika hema lake, basi mmoja mmoja anafika pale na kumpa mkono mtume na kufanya bai'a ya utii, yani kiapo cha utii kwamba ewe mtume Mwenyezi Mungu, hakika mimi hapa, mimi na wewe kufa na kupona hapa, sikimbia akimbii mtu.
Huko Khalid anaangalia pamoja na askari wenzake kwamba sijui kitu gani sasa hapo kinachofanyika, ila waliridhika kwamba hawa watu wamekuja kwa amani kwa sababu hawana silaha yoyote ile.
أقبل مفاوض آخر، سهيل بن عمرو. يبدو أنهم
Ndipo Waislamu wakaweka kambi, wakawa wanatulia, wanaendelea na shughuli zao za kawaida, ikawa hawakuweza kufanya ibada ya hija. Lakini Makureishi wakaamua kufanya mkataba na Muhammad wa amani.
عرضت عليك شروط من قبل للاتفاق بينك وبين قريش.
Anamwambia leta sasa mkataba ambao tutakubaliana baina ya nyinyi Waislamu na sisi Makureishi. Ndipo Muhammad akatoa mkataba ambao wameandika Suhail ibn al-Amri pamoja na Muhammad.
ما هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. لا أعرف هذا. اكتب باسمك الله.
Nini bismillahirrahmanirrahim nini? Sisi hatutambui. Hebu andika bismika Allahum.
محمد رسول الله. لو شهدت أنك رسول الله
Tungekubali kwamba wewe ni Rasulullah, basi tusinge kupiga vita. Hebu futa hiyo Rasulullah,
صالح عليه محمد بن عبد الله مع سهيل بن عمرو. أليس هذا هو الأصح؟
kuonesha kwamba wao hawamkubali mtume. Hawataki eti Muhammad Rasulullah, hawataki. Wanataka paandikwe Muhammad Abdalla.
أصحابه عامهم هذا عن مكة إلى ديارهم.
مكة
Kwa hiyo wataondoka Waislamu kutoka Maka, watarudi katika miji yao na hawatofanya hija mwaka huu.
تدخلونها وتقيمون بها ثلاثا والسيوف في أغمادها. إذا
Kwa hiyo watarudi na kutokuwa na vita yoyote, mapanga yao watahifadhi ya kutokuwa na vita.
يأمن فيها الناس ويكف بعضهم عن بعض.
Kipindi hiki ambacho tumekubaliana mkataba wa amani, watu watakaa kwa amani bila vita.
لا تغدرون بنا ونحن أيضا. وإن من أحب أن يدخل في عقد محمد
Na pia katika kipindi hiki ambacho tumeweka mkataba wa amani kwamba yoyote atakayetaka kuingia katika dini ya Muhammad ruksa.
عقد قريش دخل فيه.
Pia na atakayetaka kuingia katika dini yetu sisi Makuraishi pia vile vile hakuna matatizo yoyote.
أو آذيتم أحدا منا أو من حلفائنا نقض الصلح كله.
Hiyo ndio mkataba ambao tumekubaliana na inatakiwa tuushike wote, nyinyi baina yenu nyinyi pamoja na sisi. Kwa hiyo mtume akakubali kuwekeana mkataba ule wa amani kwamba wasipigane, wasiingiliane katika miji yao kwa vurugu na wala wasifanye mauaji hapa na pale.
سلم. نحن نحتاج إلى هذا الوقت، سنستخدم هذا.
Huu ni muda mzuri sana, sikilizeni, ni muda mzuri sana, wala msio na wasiwasi, sababu kipindi hiki cha amani bila vita, sisi tutakuwa tukifanya mawaidha kila mji, kila nchi, kila kona, na kupata watu wengi na kuwaelekeza kuhusu dini ya Kiislamu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameandika barua na kuwapa hawa watu ili wasipeleke kunakohitajiwa.
ملوك العالم يدعوهم إلى الإسلام.
Hizi barua zipeleke,
عظيم الروم، إلى كسرى عظيم الفرس، إلى المقوقس عظيم القبط.
peleka Rome kwa mfalme Kisra, barua nyingine itaenda kwa mfalme Muqawqas, mfalme wa Furs, nyingine itaenda kwa mfalme wa Misri. Kwa hiyo ndipo barua hizo tatu zikaondoka na maswahaba wale watatu kwenda kuwapelekea wafalme wa nchi hizo ili na wao wapate taarifa kwamba wanahitajiwa na wao waingie katika dini ya Kiislamu. Tayari mtume ashaanza organize ya kimataifa, na pia vile vile akaandaa timu kwa ajili ya kuwapeleka watu katika mikoa ya karibu karibu na nchi za pembezoni pembezoni, akiwemo huyo Bilal ibn Rabaha
لأخيه ما من ذهب إلى فراش.
aenda katika nchi ya Bahrain huko na kuwakusanya wafugaji na kuwalingania juu ya Uislamu.
الإسلام يحررنا من التعصب.
Na pia huyu kijana naye ametoka ameenda katika nchi ya Yemen huko, wameenea sasa katika nchi za jirani jirani na kuwafikishia Uislamu.
خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله.
Hakika Mwenyezi Mungu amekuumbeni mataifa na makabila mbalimbali ili mpate kujuana.
وقضى ربك
Na huyu naye ameenda katika nchi nyingine huko mbali, yani kwa hiyo ikawa vikundi vimetoka katika nchi mbalimbali katika kile kipindi cha amani, wengine mikoani ndani ya nchi, wengine nje ya Maka katika nchi za jirani jirani.
هما
وقل لهم
kwenda kuwalingania watu na ili wapate kuingia katika dini ya Kiislamu.
الذل من الرحمة، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
يقول الله تعالى: قل.
Na huyo naye pia ameenda katika nchi ya kando kando mle ya maeneo yote yaliyozunguka Maka, yote ikawa yamepatiwa mtu kwenda kuwalingania watu juu ya Uislamu.
وقال: من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها، وما له في الآخرة من نصيب. وقال تعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فالإمام راع وهو المسؤول عن رعيته، والرجل راع في أهله،
Sasa katika ile miji ambayo Waislamu wameenea,
وراعية في بيت زوجه
po wanakutana huko na kijana anaitwa Ammar,
مال سيده، وهو مسؤول عن رعيته. فكلكم راع.
naye pia anafika, anakutana na ujumbe wa Mwenyezi Mungu, anakutana na mmoja katika wahadhiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, huyu ni Amr ibn al-As. Naam, Amr ibn al-As amekutana na mmoja katika wafuasi wa Mtume nje ya mji huko mbali huko. Akasema hawa vidume tumewapiga vita kule huko, wameshafika mpaka huku. Basi baada ya kupita miaka na miezi na masiku, wengine waliwahi kurudi, wengine walichelewa. Lakini baadhi ya maswahaba kama mwezi hivi, wengine miezi mitatu, wakaanza kurudi rudi wale walioenda katika mikoa mbalimbali. Lakini moja faida iliyopatikana, kijana Amr ibn al-As akaujua Uislamu huko huko katika mikoa ya nje, akaujua Uislamu. Huyu ni kijana yule ambaye aliwafuata Waislamu wa Ethiopia na kwenda kuwafanyia fitna ili wapate kurejeshwa. Na pia vile vile Khalid ibn al-Walid ambaye alikuwa komando katika jeshi la wale Makureishi, naye pia akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Basi huyu bwana akawa naye amesilimu, naye huyu Khalid ibn al-Walid ndiye aliongoza mapambano katika vita vya Uhud, ndio alikuwa kwa mbinu zake yeye ndio makafiri wakapata njia ya kuwaadhibu Waislamu.
لقد أنعم الله عليك، ولكني أرى هذا الحصير يوجع جنبك يا رسول الله. لو أذنت افترشت عباءتي.
رسول الله يأمرنا بالتقشف يا خالد، فإن النعم لا تدوم. إنه لا يملك غير عباءته هذه.
Mtume akamwambia kwamba hakuna tatizo lolote bwana, Mwenyezi Mungu anasamehe yote yaliyopita.
وعلي هذه
Na Bilali akamuuliza kwamba yaliyopita bwana Mungu hayachukui tena.
لو أذن الرب.
Basi hizi dhahabu na haya madini ya fedha yote niliyoyavaa humu mwilini mwangu, bora yauzwe kwa ajili ya kuendeleza Uislamu na kuwasaidia maskini. Na huu upanga wangu pia nautoa.
لقد كان سيفك على المسلمين أشد السيوف قسوة.
Huu upanga wako ulikuwa ni upanga mkali sana juu ya kuadhibu Waislamu, lakini sasa usiurejeshe, huu ni wako tu. Bilali naye anamwambia kwamba upanga huu utakuwa ni upanga sasa wa Mwenyezi Mungu katika kuadhibu tena makafiri.
كل شيء يسير على الله، فكما أنه يخرج الحياة من الموت فهو قادر أن يجعل الهزيمة نصرا. منذ عامين كنا نتوهم صلح الحديبية هزيمة لنا.
Nafasi ya ile ya amani Waislamu waliitumia katika kueneza Uislamu katika sehemu mbalimbali.
الناس ما هذا؟
Basi ghafla unaona kama vile kaingia mtu, mara wanaona mmoja katika Waislamu ashapigwa mkuki. Kilikuwa ni kikosi kutoka Maka.
Abu Sufiani bila kujali mkataba wa amani ambao ulikuwa wamewekeana, akatuma kikosi chake kwenda kuwavamia Waislamu usiku na kwenda kuwaadhibu bila makosa yoyote. Lakini wakati huo huo tayari walishawekeana mkataba wa amani. Lakini ghafla Waislamu wakiwa Madina katika msikiti wanamuona Abu Sufiani huyo kaingia. Yaani amekuja kuua noma, kana kwamba yeye ametuma askari kwenda kufanya uvamizi. Wakati huo huo wao walijiwekea mkataba kwamba hawatofanyana uvamizi wa aina yoyote. Kwa hiyo Makureshi wameshavunja mkataba wa amani baina yao na baina ya Mtume.
الله في المسجد.
Kauliza wapi Mtume? Wakamwambia Mtume yuko msikitini, kama shida naye nenda ndani. Lakini Waislamu wakaona hapana, huyu jambazi hatuwezi kumwacha akaongee na Mtume peke yake, anaweza kuwa kaja kwa sababu ya madhara.
يا محمد، قومك لم ينقضوا عهدك في الحديبية، وها أنا ذا أجيء.
Ya Muhammad, vipi sasa watu wako mbona washavunja mkataba wetu ule tuliowekeana pale Hudaibia? Vipi? Tumekubaliana tusivamiane, tusifanyane mauaji wala kusifanyike matukio yoyote yale ya kinyama. Vipi watu wako wamekuja kufanya?
الذين نقضوا عهد الحديبية لما تحملون
Vipi mbona nyinyi mnanidharau? Mimi nawaulizeni nyinyi mnanyamaza vipi? Nyinyi mmevunja mkataba.
أنا يا براء
Waislamu wanashangaa kwa sababu yeye ndio alotuma kikosi usiku kuja kuua watu pale Maka. Waislamu wakawa wamevamiwa.
بحق ما بين.
Leo yeye yule yule aliyetuma watu wanakuja kuchukua, yeye ndio mtu wa kwanza kulalamika.
يا أبا بكر، يا عمر، يا علي، ألا من يجيرني؟
Sema yeye Abubakar, yeye Ali, mbona hamnijibu? Hamtaki kunisikiliza? Mnanidharau? Mnaniona mimi ni mpumbavu?
لأنك لا تحفظ عهدا ولا.
Ndiyo mpumbavu, kwa sababu mkataba wewe mwenyewe ndio tumeandikiana na wewe kama kiongozi,
أبو سفيان يستجدي العطف
lakini wewe mwenyewe ndio uliokuja kuvunja huo mkataba, alafu leo hii unakuja kuwasingizia Waislamu.
متغطرس العنيد.
Na hii ni kawaida, makafiri siku zote huwa hawatimizi ahadi, hupenda kuvunja mikataba waliowekeana.
كن أعرف أنك انقلب
نعم، ولكن من الكفر إلى الإيمان،
Umekuja vipi? Unasemaje wewe? Mbona usema bwana mimi ndio hivyo tena ndio nipo huku. Yaani umenisaliti mimi, umekuja umesilimu, kumbe mimi sina habari.
راعي أغنام في مكة،
Naam, nimetoka katika kufuru na kuja katika imani. Kwa hiyo nakukaribisha na wewe ingia katika Uislamu.
غلامين وامرأة،
وهذا الدين الذي غرس في أربع أن
Anamwambia sikiliza wewe kijana Khalid ibn Walidi, wewe umeingia katika hili umevamia tu, ni mkenge bwana. Huu ni ujanja tu wa Mtume pamoja na Abu Bakari pamoja na mke wake Mtume yule Khadija.
إلى مكة. قل لهم زهقت آلهتكم، لا جدوى من مناجزة الله.
Lakini jambo lile la kusilimu Khalid ibn Walid ambaye ni komando wa kutegemewa katika Makureshi likamwathiri sana kiimani bwana Abu Sufiani. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameenda katika kufanya ibada ya hija. Hija ni hija ambayo ilikuwa ya aina yake kwa sababu ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kuingia pale na kundi la watu wengi katika Maka kwa ajili ya ibada ya hija. Jambo hilo liliwashtua sana Makureishi. Makureishi walishtuka, walidhani kwamba ni vita.
الآن وقد عدت نستطيع أن نقاتلهم.
نحصن البيوت، نسد الطرقات.
Sikia Muhammad amekuja na jeshi lake, safari hii tunaweza kupigana nao wala asitutishe kabisa.
10,000 مقاتل.
جبان، نموت ولا يدخل
Mwambie sikiliza mke wangu, safari Muhammad kaja na jeshi kubwa ambalo hakuna uwezo wa kupambana nalo. Hiyo fikra futa kabisa ya kupambana sasa hivi na Waislamu. Hatuna uwezo huo kwa sasa hivi.
أبي وأخي وعمي ليستسلم زوجي. عدلت إلى الدارين.
Kabisa haiwezekani. Ameua baba yangu, baba mdogo na kaka yangu, alafu tuache hivi hivi tu. Haiwezekani, mimi nakutegemea wewe. Wewe ndio mwanaume, alafu tena wewe unaleta mambo kama hayo. Haiwezekani kabisa. Mwanamke Hindu aliona uchungu sana kuona Waislamu wamepata nguvu namna ile na wameingia Maka kwa vishindo na nguvu kubwa kabisa kabisa. Abu Sufiani ameshaona kwamba uwezo wa kupambana hatuna. Kwa hiyo sasa hivi yani ni kukubali tu kwamba wafanye wanavyotaka.
يبدو لي أن السماء أطبقت ونجومها تناثرت على الأرض. مشهد جميل.
Basi ilipokuwa usiku, Abu Sufyan akaona ndio kipindi kizuri cha kwenda kufanya muafaka na Muhammad. Kwa hiyo namna kuagana agana na mke wake, kwa sababu mke wake bado nafsi yake haijaridhika kabisa na swala la kusilimu na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
رب،
Lakini Abu Sufyan tayari imani imeshaanza kuingia ingia katika nafsi yake ya kusilimu.
ما زال بوسعي أن أساومك.
Wacha niende mimi, nitajua huko huko vya kufanya. Nitakaporudi nitakupa taarifa zote. Sasa Waislamu walikuwa wamejenga mahema yao pembezoni kidogo ya msikiti wa Maka. Usiku mbala mwezi mbala mwezi hivi wanamuona bwana mkubwa kabisa wa Makureishi Abu Sufyan anaingia katika mahema ambayo Waislamu wamefunga kambi hapo.
خذني إليه.
Anaambia basi nawaomba pelekeni kwa Mtume. Mtume alikuwa na hema lake maalum. Baada ya kuambiwa vijana hao ambao ni mabodyguard wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo ruhusa inapatikana kwamba apelekwe Abu Sufyani katika hema la Mtume sallallahu alaihi wasallam ili akaongee naye.
ربما
Ngamia wa Mtume amepaki pembeni hapo katika hema ambalo Mtume sallallahu amekaa.
قل ما جئت من أجله.
رأيت نيران خيامكم والرجال من حولها. عرفت القوة التي أودعتها فيهم يا محمد.
Nimejiona mimi kwamba ni udhalili na ni kitu sio busara kuendelea tuna msimamo wangu kukomaa tu kuhusu hii kazi unafanya wewe Mtume Muhammad. Lakini najiona kwamba mimi nina company na wapambe na nini, mimi ni kiongozi, alafu nikisilimu tena, alafu tena niwe tena na buruza tena nyuma ya Mtume.
لا إكراه في الدين.
Bilali akamwambia, ewe Abu Sufyan, kusilimu ni kitu kinataka fikra, muda, miaka na wakati. Kaa ufikirie. La ikraha fi dini, hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini.
أيها العبد الأسود، أنت مثل أعلى.
Anamwambia, ewe mtumwa mweusi. Alimwambia neno la dharau kabisa, wewe ni mtumwa mweusi. Wewe wakuniambia mimi maneno hayo kwamba eti dini hii kuna lazima mtu kuingia katika dini. Ukiona vipi, nenda kakae ukafikirie, ukiona muda unakufaa njoo usilimu. Wewe wakuniambia mimi,
إني لا أعلن صادقا غير حانث ولا مرغم.
bora mimi niweke wazi tu mimi kitu ninachokusudia hapa sasa hivi.
أشهد أن لا إله إلا الله وأنك يا محمد رسول الله.
Kwa hiyo Abu Sufyani akaona bora apasue jipu, kukaa afikirie, asubiri kama alivyotaka Bilali. Hapana, akaona hapana, bora silimu. Kwa hiyo Abu Sufyani kawa ameshasilimu.
جيوش المسلمين تدخل مكة من أبوابها الثلاثة. ادخلوا بيوتكم.
Enyi watu wa Maka, jeni katika nyumba zenu, jificheni kabisa na mfunge milango yenu. Hiyo ndo salama kwenu. Atakayekutwa nje, basi huyo mtu tayari atapambana na jeshi la Kiislamu limeshaingia hapa. Tayari Abu Sufyan ameshasilimu, yuko nyumbani kwake, na Mtume sallallahu akatuma vijana watangaze mji mzima, mtu yoyote atakayekutwa njiani, basi huyo asilaumu ila ajilaumu nafsi yake. Kitaka kusalimika, basi ni sehemu mbili tu, aingie nyumbani kwake afunge mlango, au aende nyumbani kwa Abu Sufyan. Mtume sasa hapo alitumia ujanja wa falsafa, kwa sababu alimuona Abu Sufyan ni mtu anayependa misifa.
Kwa hiyo ili ajisikie kwamba kusilimu kwake sio kumnyang'anya cheo chake na utukufu wake, Mtume akatangaza kwamba atakayeingia nyumba ya Abu Sufiani amesalimika, atakayeingia ndani ya msikiti amesalimika, atakayejificha chumbani kwake pia amesalimika. Kila atakayekutwa njiani basi asimlaumu mtu. Abu Sufiani alifurahi kwa sababu ni mtu anapenda sifa, bado imani haijaingia vizuri. Kwa kweli watu walikimbilia wengi sana katika nyumba ya Abu Sufiani. Basi Makureishi baadhi yao bado hawaamini kwamba Muhammad huyu huyu tunayemjua sisi ndo kaingia na maguvu haya. Na jeshi hilo atakasema wakitaka kupambana nalo hawatoweza kupambana nalo. Ndipo Mwenyezi Mungu anaposema inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik, hakika tumekupa wewe Muhammadi kushinda kuliko kukubwa kabisa kabisa, ili Mwenyezi Mungu kukirimu mja wake asamehe madhambi yenu yaliyopita na yanayokuja. Muhammad aliingia siku hiyo katika hiyo Fathu Maka akiwa na askari wapatao 10,000. Na Mwenyezi Mungu alitabiri jambo hili kwamba litatokea tu, wala wasio na wasiwasi, sababu walikuwa wanahangaika kutafuta ushindi, na ushindi ukawa ni kitu kinapatikana kwa gharama kubwa sana, kufa watu. Mungu akamwahidi mtume wake ushindi utapatikana pale alipomwambia idha jaa nasrullahi wal fathu, utakapoona msaada wa Mwenyezi Mungu umefika na ushindi, waraita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, basi utawaona watu wakiingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Na kweli amesilimu Khalid bin Walid bin Mughira, amesilimu Abu Sufiani, amesilimu Amr bin al-As. Anaubusu mchanga wa Maka maana haamini. Miaka yote wameondoshwa katika mji wao kwa dhulma, leo hii hawaamini, kumbe ndo wanarudi katika mji wao, jambo ambalo hawakulitegemea kwa muda mrefu sana. Watu wameacha nyumba zao, mashamba yao, leo tena wanarudi katika mji wao.
لا تعنفوا بمكة، ارفقوا بأهلها، لا تسيئوا معاملة أحد. من أغلق بابه فهو آمن، ومن دخل دار أبي سفيان فهو آمن. ومن
Abu Sufiani na mkewe nao wanakaa wanaangalia ule msafara. Hindu naye anashangaa, maana imani yake ilikuwa bado kidogo, ilikuwa ya matatizo kidogo. Atakayeingia nyumba ya Abu Sufiani amesalimika, na atakayefunga mlango wake pia amesalimika.
لم يقتحموا بابا واحدا.
Alafu wamefanya ujanja, eti wameingia katika milango tofauti, hawajaingia mlango mmoja. Kwa hiyo Waislamu waliingia katika ile Al-Kaaba kwa kona zote.
للناس يا هند.
Wengine waliingia katika mlango huko, wengine huko, wengine mlango huko.
هل كنا على ضلال؟
نعم، كنا على ضلال. أخذتنا العزة بالإثم. كانت آلهتنا أصغر شأنا منا.
أهو الآن إنه يقتحم الكعبة.
Anamwambia mke wangu, sikiliza, kwa kweli tulifanya mambo mabaya makubwa sana, na hii ni moja ishara kwamba hao wanachokifanya ni kitu cha akili na kitu cha kweli kabisa. Sikiliza mke wangu, kwa kweli miungu yetu ile basi tulikuwa tunaiabudu, lakini si chochote si lolote. Tazama Mungu wa kweli, mnawadhalilisha watu, lakini Mungu anawapa ushindi.
Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika Maka na farasi wake mweupe. Al-Kaaba tukufu inasafishwa. Kwa muda wa miaka mingi sana Makureishi wametia misanamu na kuiabudu katika msikiti mtukufu wa Mwenyezi Mungu. Lakini sasa ushafika wakati anaabudiwa Mungu wa kweli, yule ambaye aliyekusudia hiyo nyumba ijengwe. Na hapo ndipo anapotimia maneno kwamba baada ya dhiki faraja, tabu zote za muda mrefu zilizopata, leo hii wamekuwa umma mkubwa kabisa. Mwanzo walianza watu 30, wakasukumwa, wakafanywa hivi na vile. Ahadi za Mwenyezi Mungu zote zikatimia. Ndipo Mtume akaingia yeye mwenyewe kuyadondosha masanamu na maswahaba wakiyatoa nje, kuonesha ishara ya ushindi mbele ya Mwenyezi Mungu.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. صدق الله العظيم.
Ndipo hapo iliposhuka aya hiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na wakumbushe tulipoitakasa nyumba hii, bwana, tulipomwambia Ibrahim aitakase nyumba hii, na kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba hawahamasishe watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii nyumba alimwamrisha Ibrahim ainue kuta zake, kisha akamwambia itoharishe, aisafishe nyumba hii kwa ajili ya watu kuja kufanya ibada katika nyumba hii. Na Mtume sallallahu pia vile vile naye akaitoharisha nyumba hii kwa kuondosha maswanamu yaliyopo yaliyotiwa na washirikina. Mungu akaisafisha nyumba hii kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwaleta watu wa kumwabudu yeye katika namna sahihi kabisa. Mwanzo alikuwa akikufuriwa Mwenyezi Mungu na kuabudiwa masanamu, lakini sasa hivi hapo Mwenyezi Mungu amejalia Muhammad amepata watu wengi wanamsupport na tayari anaabudiwa Mungu wa kweli. Ndipo Mungu akamtuma sallallahu akamwamrisha Bilal ibn Rabah kwamba apande juu katika Al-Kaaba ili ikatolewe adhana ya kwanza kabisa kutolewa juu ya msikiti mtukufu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول.
وجاء نصر الله والفتح، وخشعت مكة تنتظر القصاص العادل، لكن نبي الرحمة قال لهم:
Basi baada ya siku hiyo ikawa ndiyo sababu ya ushindi uliopatikana na msikiti ukawa chini ya mikono ya Waislamu na akaabudiwa na akawa anaabudiwa Mwenyezi Mungu wa haki kuanzia siku hiyo mpaka leo hii. Po Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo harakati zake zikawa zilizidi kusonga mbele, akachagua watu wa kusimamia mambo yake, dini ya Mwenyezi Mungu ikaenezwa nje na ndani ya Maka.
القعدة من السنة العاشرة
Kuanzia hapo ndipo ikatimia ahadi ya Mwenyezi Mungu pale aliposema kwamba waraaita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, utawaona watu wakiingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Ndipo watu wakaanza kuingia katika dini hii makundi kwa makundi, watu wakawa wanazidi kusilimu, watu wanazidi kuongezeka, na msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa sasa hapo tena ni sehemu takatifu na ni sehemu ya kumwabudu Mungu tu, si sehemu ya kumshirikisha, na hakukuwa tena na maswanamu.
للهجرة، خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل.
Basi ndipo baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akaja kufanya hija, hija ambayo ikaitwa Hijatul Wadai, hija ya kuaga. Baada ya hija hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuji tena, akahusia sana siku hiyo na akatoa hotuba ndefu sana, na hatimaye Mtume sallallahu alaihi wasallam Akafa. Na baada ya kufa Mtume salama, ikawa sasa msikiti wa Mwenyezi Mungu, msikiti wa Maka unabadilika siku hadi siku, unabadilika na kuongezeka na kujengwa vizuri na kupambwa zaidi na zaidi. Basi kumbuka pia kuwa keseti zinapatikana katika duka letu la msikiti wa Mtoro pale uliza Swaimu, na duka letu lingine liko katika msikiti wa Kiblateni hapo uliza Amru. Zinapatikana na pia keseti mbalimbali za mawaidha, kasida, kaseti za mawaidha kama vile za audio, video, VHS hizo na CD, audio CD, DVD, VCD zote zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja.